Tunaanzia jijini Mwanza. Hatimaye halmashauri ya jiji la Mwanza imelaani kitendo cha askari mgambo wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuchukua ndizi za wajasiriamali wadogo machinga kuzitupa kwenye gari kinyume na taratibu za operesheni ya kuwaondoa. Halmashauri hiyo imekana kutoa maelezo kwa mgambo wao kuendesha zoezi kama ilivyoonekana katika video iliyosambaa mitandaoni. Aidha, waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa amewataka wakurugenzi na wakuu wa wilaya ya Mwanza kujitathmini iwapo wanastahili kuendelea kuwepo katika nafasi zao. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye halmashauri ya jiji la Mwanza imelaani kitendo cha askari mgambo wa jiji la Mwanza kuchukua ndizi za wajasiriamali wadogo machinga na kuzitupa kwenye gari kinyume na utaratibu za operation ya kuondoa wa machinga. Na taarifa kutoka huko nchini Italia, mamilioni ya waumini wa dini ya Kikristo walisherehekea sikukuu ya Pasaka na kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo baada ya kusulubiwa msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Wakati huo ambapo vita kali inaendelea huko kati ya Urusi na Ukraine inaendelea, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito kwa uwepo usitishaji wa mapigano katika siku ya Pasaka kwa malengo ya kufikia makubaliano ya amani kwa njia ya mazungumzo. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye mamilioni ya waumini wa dini ya Kikristo duniani wamesherehekea sikukuu ya Pasaka na kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo baada ya kusulubiwa msalabani kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na katika ripoti ya CAG, kukatika katika kwa umeme kumesababisha madai ya dola milioni 8.53 katika mradi wa Julius Kambarage Nyerere. Ripoti imeendelea, kumekuwa na tatizo la kukatika umeme mara kwa mara kwenye eneo la mradi wa umeme wa maji wa Julius Kambarage Nyerere kuanzia Januari 10 mwaka 2020 hadi Oktoba mwaka 2020. Hata hivyo, hakuna tathmini iliyofanywa kuainisha mahitaji ya umeme na kuendesha vifaa vya mkandarasi. Kukatika katika kwa umeme kumeendelea hadi kusababisha mkandarasi kutoa madai ya dola za Marekani milioni 8.53, takriban shilingi bilioni 19.5. Tatizo la umeme kwenye eneo la mradi linatajwa kupunguza kasi ya mwendelezo wa kazi hiyo. Ni taarifa ya ripoti ya CAG imeeleza kumekuwa na tatizo la kukatika katika umeme mara kwa mara kwenye eneo la mradi wa umeme wa maji wa Julius Kambarage Nyerere kuanzia Januari 10 mwaka 2020 hadi Oktoba mwaka 2020. Hata hivyo, hakuna tathmini iliyofanywa kuainisha mahitaji ya umeme na kuendesha mitambo ya mkandarasi. Huku ripoti ya CAG kuna malipo hewa ya shilingi milioni 146.3 kwenye vyama vya siasa. CAG amesema uhakiki uliofanywa katika vyama 19 vya siasa ilibaini vyama vitano vililipa shilingi milioni 146.3 kwa ajili ya malipo mbalimbali, lakini hakuna kumbukumbu zilizotunzwa. Ametaja malipo hayo kuwa chama cha ADC shilingi milioni 5.7, NRA shilingi milioni 16.7, AAFP ni shilingi milioni 31 na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni shilingi milioni 37, huku chama cha CUF ni shilingi milioni 55.7. Ni mwendelezo wa ripoti ya CAG imesema uhakiki uliofanywa katika vyama 19 vya siasa nchini Tanzania imebaini vyama vitano vililipa shilingi milioni 146.7 kwa ajili ya malipo mbalimbali, lakini hakuna kumbukumbu zilizotunzwa. Huku mwendelezo wa ripoti ya CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Charles Kichere amebaini Chama cha Mapinduzi CCM kina mashauri 108 katika mahakama tofauti tofauti. Kati ya kesi zilizofunguliwa 86 zinahusu migogoro ya ardhi, 12 zinahusu kazi na 10 ni za madai yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3.6. Vile vile CAG amebaini ongezeko la kesi za ardhi linachangiwa na kuchelewa kwa kutatua migogoro ya ardhi kwa sababu ya mfumo mbaya wa utatuzi wa migogoro ya ardhi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere amebaini Chama cha Mapinduzi CCM kina mashauri 108 katika mahakama tofauti tofauti.
Huku mashirika ya taasisi nyingine za umma 4 hazikupeleka michango ya kisheria shilingi bilioni 129.33 kwenye mifuko ya pension, bodi ya mikopo na wanafunzi na elimu ya juu na mfuko wa fidia wa wafanyakazi kama ilivyotakiwa. Taasisi hizo ni pamoja na shirika la reli Tanzania, bodi ya Pareto, kampuni ya bidhaa za Biotic na mamlaka ya maji safi na maji na mazingira Tabora Management zilikiri hali hiyo ilichangiwa na ukosefu wa fedha. Ni taarifa katika ripoti ya CAG. Mashirika na taasisi nyingine za umma 4 hazikupeleka michango ya kisheria ya shilingi bilioni 129.33 kwenye mifuko ya pensheni na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kama ilivyotakiwa. Na taarifa kutoka huko Singida, Emmanuel Juma mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa wilaya ya Ikungi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuiba mafuta ya diesel katika magari makubwa aliyopita Mikungi kisha kwenda kuuza kwa bei nafuu mtaani. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutaiwa amesema mtuhumiwa alikamatwa Aprili 9 mwaka 2022 na lita 300 za mafuta ambazo alikuwa akizihifadhi katika madumu ya lita 20. Ni taarifa kutoka huko Singida. Emmanuel Juma mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa wilaya ya Ikungi anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuiba mafuta ya diesel katika magari makubwa aliyopita Ikungi kisha kwenda kuuza kwa bei nafuu mtaani. Na taarifa kutoka huko nchini Uingereza imekosolewa kwa mpango wake wa kutaka kuwahamisha wakimbizi kutoka nchi humo kupeleka Rwanda, ikionekana ni kufanya biashara ya kuuza watu. Uingereza imeingia makubaliano na Rwanda kuhusu maamuzi hayo, ikielezwa yatawahusu watu wote walioingia Uingereza kinyume na sheria. Mkurugenzi wa Amnesty International UK Steve Valdez Saimbos amesema kitendo hicho sio ubinadamu na mpango huo hautapunguza idadi ya wakimbizi bali utasababisha kiasi kikubwa cha ukatili na kuchochea njia za hatari zaidi za wakimbizi kuanzishwa. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza imekosolewa kwa mpango wake wa kutaka kuhamisha wakimbizi kutoka nchini Rwanda kuwapeleka, ikitokana na kufanya hivyo itaonekana kama wanafanya biashara ya kuuza watu. Na katika michezo na burudani, hatimaye timu ya Liverpool yatinga fainali kwenda kupambana na Chelsea. Liverpool imeendelea kupambania nafasi yake kutoa mataji manne msimu huu baada ya kuingia fainali ya kombe la FA kwa kuifunga timu ya Manchester City goli 3-2 katika uwanja wa Wembley. Liverpool ambayo tayari imeshachukua kombe la Carabao inasubiri kuchuana na mshindi wa mechi kati ya Chelsea na Crystal Palace kwenye fainali ya FA. Bado ina uwezo wa kuchukua kombe la EPL, klabu bingwa Ulaya pamoja na FA. Katika mchezo, Sadio Mane alikuwa mchezaji wa kwanza wa Liverpool kufunga goli 2 katika nusu fainali ya kombe la FA tangu wafanye hivyo Robbie Fowler dhidi ya Aston Villa mwaka 2024. Manchester City imekuwa timu ya pili kuondolewa katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya FA kwa misimu mitatu mfululizo baada ya Manchester United kufanya hivyo kuanzia mwaka 1963 1964 hadi mwaka 1965 mpaka mwaka 1966. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.